Mtazamaji, wakati tunasubiria mechi babu kubwa Hispania na Ubelgiji usiku wa leo, basi mashabiki wameketi kitako kila pembe kote nchini makusudi kuweza kusubiria World Cup iko KBC, na moja kati ya maeneo hayo ni huko Ol Kalou ambapo amekita kambi Dan Mwendwa akikutana tu na mashabiki makusudi kuweza kutuletea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo. Dan, kunaendaje Ol Kalou?
Shukran sana at Lemoka, tupo katika maeneo ya Ol Kalou. Tumekuja na mzuka sababu leo tutakuwa nakuletea live mechi kati ya Ubelgiji na Uhispania. Ikumbukwe jana timu ya Ufaransa iliweza kuibandua Morocco nje na sasa timu sita zimebakia kuona nani atakuwa anashiriki kwenye nusu fainali. Tunaangalia kuwa Ufaransa inapigiwa upato, Argentina pia inapigiwa upato, lakini pia hizi timu zingine sio mchezo pia. Alafu tuwaambishe kuwa leo kutoka mwendo wa saa 4 tutakuwa tunakuletea mechi hiyo live kutoka Ol Kalou Ground. Siko peke yangu, niko na kikosi kizima cha KBC. Tuko na brand manager wetu Madam Jacqueline. Mambo vipi?
Poa poa, freshi.
Mbona Ol Kalou?
Ol Kalou bana ni kaunti yenye nguvu, kaunti yenye inajivunia mambo mengi sana, na kama Wakenya wengine tumekuwa tukienda sehemu zingine zote, na Ol Kalou pia ni Wakenya. Kwa hivyo tumesema tufunge safari tutoke huko Nairobi tuingie hapa Ol Kalou, hapa Nyandarua County, tuhakikishe kwamba kila Mkenya aliye hapa kwa kaunti ya Ol Kalou amepata kujiburudisha na sisi katika ili kikombe kikuu cha dunia.
Unakaa superstar. Change career.
Leo tunashuhudia Uhispania na Ubelgiji wakivutana pale kidogo, na kwa hivyo ni vizuri sana kwamba watu wa Ol Kalou, watu wa Nyandarua County wanapata ile fursa ya kutazama KBC live kutoka kwa ground. Yani KBC imefika mpaka pale chumbani mwao pale, unaelewa?
Ukiangalia KBC imekuwa ikienda maeneo kote. Tulianza Nakuru, tukaenda Rongai, tumekuwa Nairobi. Mashabiki wanasema nini kuhusu maonyesho yetu ya KBC?
Mashabiki wameshangaa. Mwanzo wanajiuliza kweli ni KBC? Ndiyo, ni KBC. KBC imefika. KBC iliwaahidi kwamba itafika mtaani, na ndiposa kwamba tunaweka big screens. Ile screen hata wewe mwenyewe hauna pale nyumbani. Tunawekea Wakenya waje watazame, wajiburudishe na iunganishe Wakenya wote. Tuko katika tunaelekea msimu wa kura na tunataka kwamba Wakenya wengi waje pamoja, na football ndio njia moja ya kufanya nini, ya kuleta Wakenya pamoja.
Leo Ubelgiji na Uhispania unapigia upato timu gani?
Uhispania kakangu, Uhispania. Uhispania ukiangalia vizuri game zao ziko juu. Michezo yao si kama ya kawaida. Na pia wana nidhamu kule kwenye uwanja, wana nidhamu, wanapeana mpira vizuri, na pia wana support talent nyingi sana huko kwao. Ukiangalia country yao ama nchi yao imejaribu kusupport talent. Na hiyo talanta ni kitu kwamba tunasema ukiangalia nchi kama hiyo ni lazima isapotiwe. Hata Kenya tukifika mahali kama hapo ambapo tuna support talanta, tutaingia hapo na tutafika mahali Uhispania unaelekea.
Tutafika.
Tutafika.
Asante sana. Kabla ya kuhitimisha, acha nisikie shabiki mmoja hapa atuambie majina yake na atuambie anashabikia timu gani. Kwa ufupi.
Mimi naitwa Alan, mkaaji wa hapa Ol Kalou. Nimefurahia sana kuona KBC wanaleta mechi hapa. Sana sana kwa leo mimi nashabikia Uhispania, timu ambayo unajua ni kwa nini? Naweza onyesha kidogo.
Hapa, iko sawa.
Sababu
Asante sana. Lemoka kutoka hapa tutakuwa nakuletea mechi hizo live kwa sababu World Cup iko KBC. Tunaendelea kuambia mtazamaji aendelee kutazama mechi zote ambazo zimesalia kwenye KBC, maana World Cup iko KBC. Tukutane kwenye makala ya Dunda Dunda. Kwako at Isaac Lemoka, mimi ni Daniel Mwendwa.
Asante sana Dan Mwendwa, vizuri sana yani tunakuonea gere bana, tungekuwa pale ndani na mashabiki tukitizama mechi hiyo, lakini wewe usijali, manake leo pia tuna mashabiki sugu tena sana na ni wahakiki wa soka nazungumzia Dunda na World Cup, akina Tito, akina Master, akina Gflow, akina Steve, wote watakuwa ndani ya Dunda Dunda muda mfupi kutoka sasa. Mimi nikibanduka na kuacha na akina Harith pamoja na Nancy, alafu tupatane upande ule mwingine, sio kama vipi? Mimi ni at I Lemoka na nimetoka.